Okay, ladies and gentlemen, asante sana kuendelea kuitolea macho Dar Town TV all the way up kutoka Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam, na kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama YouTube channel sasa hivi hapo unaweza ukasubscribe, au sio bana? Kuna neno limeandikwa subscribe, so fanya unaligusa ili kuendelea kukaa karibu na familia pana ya habari za kimichezo na burudani. Karibu sana kwenye kidima na Dar Town TV, na kama unafahamu tarehe 9, au sio bana, klabu ya Simba ilifanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF, na kimsingi kabisa Simba watacheza mchezo wao wa kwanza tarehe 20 ya mwezi wa 4 kwa maana ya siku ya Pasaka, au sio bwana, dhidi ya Stellenbosch kutoka kule nchini South Africa. So far so good. Pia habari njema kwa washabiki wa Simba kwamba Simba imeongeza pointi kadhaa kuelekea kwenye ule msimamo ambao unatoa orodha ya vilabu bora barani Afrika. Ukiondoa National Al Ahly na Mamelodi Sundowns Experience Tunisia, klabu inayofuata kwa ubora barani Afrika ni klabu ya Simba. Hii ni kwa mujibu wa jarida la CAF. So siku za usoni, afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali ameendelea kuhamasisha baadhi ya mashabiki ambao wapo visiwani Unguja na Tanzania kote kuhakikisha wanaujaza uwanja ili Stellenbosch ambao wanatarajiwa kutua leo jijini Dar es Salaam kabla ya kuelekea visiwani Zanzibar waje wajikute kweli wapo wageni. Simba ambao robo finali iliondoa Al Masry ya kule Suez nchini Misri kwa penalti 4-1. Mechi ambayo ya kwanza Simba alipigwa bao 2-0 katika uwanja wa Suez kule nchini Misri, baadaye kuja kwenye marejiano katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa, au sio bana? Siku ambayo wenyewe walisema ni show za show za Elio Mpanzu Kibisawala. Ladies and gentlemen, so far so good. Pia Ahmed Ali ameambatana na baadhi ya key player akiwemo Ladack Chasambi na Elio Mpanzu kwenye kampeni tofauti tofauti. Inadaiwa ya kwamba kiingilio cha chini kabisa kilichopangwa na klabu ya Simba kuelekea huu mchezo mgumu kabisa wa nusu finali ni shilingi 10,000 na kiingilio cha juu kule kwenye VIP kinafika mpaka 200,000, na kwenye mzunguko ambao wanasema jukwaa la Urusi ni shilingi 40,000. Simba ambao wanaanzia mchezo wa kwanza nchini Tanzania kabla ya kuelekea kwenye marejeano tarehe 27 kule jijini Cape Town, au sio bwana? Simba watakuwa na faida moja tu kubwa ambayo kocha mkuu wa klabu ya Simba David Fadus ni mzaliwa wa Cape Town, South Africa, na anaifahamu Stellenbosch nje ndani. Hii haiwasaidii kwa sababu Stellenbosch pia wanashtua watu baada ya kumtoa bingwa mtetezi Zamalek. Simba ambayo inapiga hesabu za kupata ushindi wa mabao mawili au zaidi ya mawili ili kujitengenezea mazingira ya kuwa safi sana. Ahmed Ali ameendelea kuwaita washabiki wa Simba popote pale duniani kujitokeza kwa wingi, kwani wanapokuwa wamejaa mshabiki anakuwa mchezaji wa 12, huku Elio Mpanzu Kibisawala akihojiwa na mmoja wa watangazaji nguli kutoka Crown FM Pablo Almas akidaiwa kwamba unaifia Stellenbosch. Yeye Elio Mpanzu alisema kazi yake yeye ni kucheza mpira, hivyo amewaomba washabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa New Amani Complex uliopo kule Unguja nchini Zanzibar. Ladies and gentlemen, kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu na familia pana sana ya habari za kimichezo na burudani. Mimi naitwa Big Boy John, unaweza kunislash kwa Facebook, Instagram @BigBoyJohn_TZ.